BRELA tumewaleta kwa sababu ni wa kwako tu, lakini haya tumekupitisha kwa sababu tumeona ni wa kwako mwenyewe, wajieleze.
Naomba mjieleze sasa kwa mkuu wa mkoa, sio kwangu.
Sawa.
Asante. Karibuni BRELA waheshimiwa. Kwa majina naitwa Sada Kilabula, ni afisa leseni kutoka BRELA. BRELA tumehudhuria katika maonyesho haya ya Tanga kwa ajili ya kuja kutoa huduma zetu. Pindi panapokuwa na maonyesho mbalimbali hapa nchini, sisi BRELA huwa tunahudhuria kwa ajili ya kuja kutoa huduma bora kwa wananchi. BRELA huduma zetu zinapatikana kwa njia ya mtandao. Tuna mifumo miwili pendwa ambayo wananchi wanatumia, ambao ni mfumo wa Online Registration System ORS na mfumo wa National Business Portal. Majukumu yetu makubwa ni usajili wa majina ya biashara, usajili wa makampuni, usajili wa alama za biashara na huduma. Tunatoa vyeti vya uvumbuzi, yani patents. Pia tunasajili viwanda na kutoa leseni za viwanda daraja A. Sasa katika huduma zetu hizi nilizozitaja zote zinapatikana online. Katika sheria zote za kusimamia huduma hizi, mfumo unaotumika sana ni huu mfumo wa ORS ambao ni mfumo mwepesi, mfumo pendwa. Kikubwa mwananchi anaweza kuingia na kupata huduma kwa kuwa na namba ya NIDA pamoja na TIN namba kwa ajili ya makampuni. Huu mfumo wa National Business Portal tunautumia kwa ajili ya utoaji wa leseni za biashara kundi A. Kama mnavyofahamu mheshimiwa, leseni za biashara zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna kundi A zinatolewa kupitia BRELA, kundi B zinatolewa kupitia TAMISEMI kwenye halmashauri mbalimbali. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kuweza kupata huduma yetu bora ambayo tunaitoa popote pale tunapokuwa. Karibuni sana.
Mheshimiwa Waziri, kwanza tunakukaribisha mkoa wa Tanga. Kama tulivyosema tuna washauri wengi na wadhamini wengi, lakini hawa ni wa kwako, wamejieleza. Tuna mambo yetu katika ngazi ya mkoa. Naomba nikwambie tu kwamba nitakaa nao kwenye ngazi ya mkoa, nitawaambia ya kwangu, alafu sasa tunataka BRELA ihusike haswa kwenye ukuaji wa commercial growth ya Tanga. Tanga tulikuwa tumedumaa kwa muda mrefu mno, na sasa tunaamka. Sasa watu wasiione BRELA kama ni kikwazo, na saa nyingine hii system ambazo tulizokuwa nazo kisasa, technology na kadhalika, lakini we must also make them user friendly. Hilo tu kwangu, mengine tutasema tukiwa wenyewe.
Thank you. Asante sana.
Hey, asante Mheshimiwa.
Asante mheshimiwa. Haya.
Majina yangu naitwa Selemani Selemani, msaidizi msajili. Sisi kama BRELA tupo kwenye maonyesho haya ya 9 mkoani Tanga, maonyesho ya biashara na utalii. Nini malengo labda mahususi ya sisi BRELA kufika katika maonyesho haya? Kama ilivyo ada, tumekuwa na desturi ya kutembea sehemu kadha wa kadha, ikiwa ni lengo la kutoa elimu juu ya sajili mbalimbali ambazo BRELA inazifanya. Tunapotembea hivi, kuna baadhi ya wafanyabiashara ima wakubwa ama wadogo, ima kutokana na uelewa wao wakawa hawaijui BRELA. Kwa hiyo tunapokuja huku, tunapowapata, tunatoa fursa wao kuijua BRELA, BRELA inafanya kazi gani na mipaka yake inaishia wapi. Sasa nikiainisha tu kwa sababu ninyi ni waandishi wa habari ambao mnasambaza taarifa sehemu mbalimbali kwa wafanyabiashara. Tunatoa huduma ya kusajili biashara na kwa maana ya majina ya biashara, na tunatoa leseni za biashara za kundi A, lakini pia tunatoa huduma ya kusajili makampuni. Makampuni yanaweza kuwa makampuni ya, kwa maana makampuni ya ndani na makampuni ya nje. Yale makampuni ya nje ambayo yanakuja Tanzania wanafungua kama tawi, BRELA ndio inahusika na usajili wa hizo. Lakini pia tunatoa huduma zile za leseni za viwanda. Lakini pia tunatoa zile miliki bunifu zile. Kuna watu ambao unakuta wanavumbua vitu vyao, kwa hiyo walihitaji wavitunze ili visije vikatumika kwa watu wengine. BRELA ndio mahususi kwa ajili ya kufanya hivyo. Sasa faida gani labda ambazo Wafanyabiashara ama wajasiriamali wanaweza kuzipata baada ya sisi kuwepo hapa. Tunafahamu mifumo ni mifumo ambayo tumeletewa, ambayo pengine kuna wengine wakawa wanapata changamoto katika kutumia. Kwa hiyo tunawahamasisha wafanyabiashara ima wakubwa ama wadogo, kama kuna mahali ambapo huko walipo walishindwa labda au walikuwa hawajui wanawezaje kuingia katika mifumo yetu, tunawahamasisha waweze kufika hapa tuweze kuwapa elimu hiyo na kuwafundisha namna gani wanaweza kuingia kwenye mfumo wetu na kuingiza taarifa zao na kupata huduma zetu kwa urahisi na kwa haraka kuliko ambavyo vile ambavyo wamedhania. Lakini pia ningependa kuwakumbusha wafanyabiashara ama wateja ambao wanatumia huduma zetu, kumetokea kulanguliwa sana hususan katika masuala ya bei. Unakuta kuna wafanyabiashara ambao wanakimbia wakiamini kwamba BRELA ada zake ni kubwa kuliko ambavyo wanavyoambiwa huko mtaani na wale tunaowaita vishoka. Sasa nitoe rai yangu kwao wafanyabiashara waingie katika mfumo wetu, wakishapita kule wanaona ada ambazo zinahusika. Ada kubwa kabisa kwetu pale ni almost karibu 512,200, ambao ndio ule mtaji kwenye makampuni ambao unaanzia milioni 50 kwenda juu. Kwenye jina la biashara kuna wengine imekuwa na malalamiko kwamba wanalanguliwa. Jina la biashara ada yake ni shilingi 20,000 tu kusajili, ambayo ni muda mfupi. Ukishasajili taarifa zako kuweka kwenye mfumo, ndani ya muda mfupi, haipiti siku moja, unakuwa umeshapata cheti chako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.